Angalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Na mtaani si ma King Kong, mpaka watoto wana sing songs. Ukitucheki tuko simple, bora my people.
Shopping zake ni kwenye big malls na chenche na bakiza. Mifuko yangu ni ya big holes, kuokota hela ni miujiza. So shopping zangu zinabaki kuwa Tandale kwenye ardhi ya Kambarage. See, I understand it was one time thing, ila lips zake ni tamu zaidi ya sharubati ya McJuice ama Jerry. Vile tumetoka dunia mbili tofauti, mi napenda maembe, mwenzangu ni wa strawberry. Na anaposema beach ana means fukwe kubwa like Rio de Janeiro ama Copacabana, ila mi beach means kwenda ferry. She get used to cars, Ubers or something, ila mi kwa daladala ama ngoko yote heri. Na kinachonipa maswali ni huu uchumi wangu wa ugali na mchunga, maana nywele yake inanunua viroba viwili vya sukari, kilo 10 za ngano, sufuria la madede na debe la mpunga. Huyo manzi Mungu hakumuumba kusema achukue udongo kuungaunga. Huyo manzi ni mithili ya shairi tamu la Shaban Robert lililotungwa. Akipita kando yako atapiga tu mruzi, maana hata ndimi zitakusaliti kufunga. You see, 'cause she is my crush. You see, she is my crush.
She's so beautiful, I never seen before.
Never seen.
She's so beautiful, I never seen before.
Sura yake yaweza shawishi Alshababu aache kupigana vita. Yaani akikohoa utapata tabu, aweza hisi na kuita, na akicheka anaweza ifanya serikali samehe madeni na mikopo ya wanachuo. Ikatokea siku akamkonyeza Bwana Ali, basi Alikiba atatoa nyimbo tatu tatu kwa mkupuo, vile ana macho maregevu yanayowalainisha wababe na nyusi za kuvutia. I wish serikali ingemtumia ku negotiate mikataba ya fursa. Yaani hata raia wa Zimbabwe angejua hili, wangetumia tabasamu lake kulainisha Mugabe. Kwenye Kiarabu tunasema fajalullahu baada usri yusra. Vile mimi natamani nimpe nusra. Sijui ni mtume rafiki yake Yusra, but her beauty, you see, her beauty is beyond explanation. It's like she came from another planet or parallel dimension. She don't do the catwalk, but she can take your attention. Huyu manzi ni mahiri, 'cause she knows what to talk and when to talk. I think the choice of her word define the term natural selection, but my intention were clear that I want her now and I want her here. You see, nilitamani kumwambia kwamba binti, mimi ndo yule dereva nijue kutia gia sawia, si kumwambia.
Mzee unatisha sana. Sasa huyo binti ndo angetumika kweli. Kwa mfano pale uliposema akimkonyeza Ali, basi mashabiki wa Alikiba wangefurahi na wangemjua, wangemshawishi sana, kwa sababu Ali yeye moja tu kwa mwaka mbili hivi. Kwa hiyo kama angetoa tatu tatu kwa mkupuo. Kwa hiyo labda kama vipi hata serikali ingemtumia kwenda
Kuna negotiate mikataba ya fursa, kwa sababu ni mrembo sana huyo manzi.
huyo mtoto ni balaa huyo.
Hatari.
Yupo Bongo.
Hiyo ni siri ya dunia, hiyo tuiachie wenyewe.
Dogo Pepe, umeona alichokifanya mwenzako?
Naam, naam. Dao jamaa hatari sana.
Hebu twende kwanza na wewe hapo kwanza. Tupe hata tucheke moja.
Huyo nipe na mimi nipe. Gita ni gita.
Ona.
Kwanza Alkasusi ipo? Naona hata wamepiga Alkasusi.
Tuko vizuri.
Yeah, twende. Ya, nitaimba Kispanyora. Nini Kiarabu. Nini? ما عيش خلا معدو على حبيب الأحب أختي حين حفلو عدا عيش خينا حنا حنا حسمع عين عمود عين عند عوس حنا حين حفنو مع دعسوخي ما تخضع يعيش خينا حلفوا حنو اسكبو tajibutua bomu TBC.
Okay.
Wale, kwa hiyo mwanangu baba kuimba Kiarabu.
Yeah.
Leo tuna mchekeshaji na mwana mashairi. Mimi nilishangaa kwa sababu jamaa anakuwaje anaimba. Kwa hiyo mwenyewe ukamhoja
Naona gita nikaona acha tu nipige hizi vitu.
Upige. Ah, mzee unatisha. Nimekubali sana. Dogo Pepe, wewe ilichukua muda gani kujigundua kwamba unaweza kuwa hivyo unavyofanya sasa hivi? Kwa sababu tuliwahi kuongea na dada mmoja, Lulu James.
Ndio.
Asema ilichukua mwaka mzima kugundua kwamba yeye ni mwanamuziki. Na aliacha vitu vyote kusema ngoja nijitafute, akajigundua hivyo. Wewe ilichukua muda gani kusema kwamba kumbe mimi ni mchekeshaji?
Yeah. Mimi kwanza zamani nilikuwa naimba ila watu walikuwa hawajui, na nyimbo ilihiti sana. Ilikuwa Tundamani na Young Charles, Tundamani na ile usipende vitu vya bure, achana na dezo dezo, unataka vitu vikubwa ile.
Kwani wewe ndio ulikuwa Young Charles?
Yeah.
Wewe ndio Young Charles?
Yeah.
Ah, Dezo Dezo. Ah.
Nyimbo verse ya kwanza kabisa nilikuwa mimi na nilikuwa lebo pale MJ Records.
Sasa kipindi kile ndio ile MJ Record na chini ya kina nani wale Daxo Charles sijui nini.
Akina ya Tami ya
Ah bwana, hem tusimame vitu vyote kwanza.
ya
Young Cherry.
Akishaona macho yanamtoka, mzee mzima kupenda vijana, akishaona basi anajigonga. Ana uko wapi Zaina, uko wapi kwenye kona? Akishaona anachofanya ni paparazi, wewe utakoma. Juzi tumemwona, leo tumemwona, anaomba radhi kwa anachofanya. Huyo ni mwongo, ana ngoma. Huyo ni mwongo, ana ngoma. Binti mdogo, oh, kila siku nalewa, kisomo kidogo na anataka ngekewa. Ayo ni noma, we binti acha tamaa. Ayo ni noma, kijana chunga sana. Anatuzuga unakopa alivodoroga, siku tukimwona tumweke kati tumchambe, ili akiondoka asirudie tabia yake. Kidogo kidogo wacheni kwanza azoe.
Da, sehemu kumbusho mbali sana unajua. Wewe kumbe ndio ulikuwa Young Charles.
ya Young Charles.
Ndio maana unasema watu wengi hawajui. Sasa kwa nini ukutaka kuendelea na Young Charles? Ukaenda nafikiri Dogo Pepe ilianza hiyo kitambo.
Imeanza nilikuwa naitwa Master Du. Alafu nimejiita hata sielewi maana yake.
Du, wewe kumbe una majina mengi sana. Master nani?
Master Du.
Ai, au jina hujui maana yake. AKA ze baba.
Nimeona kuna Master J, umeona? Sijui Master unajua, Master Key, yani master nyingi. Sasa mimi naitwa Abduli, nikasema ngoja acha nijiite Master Du.
Master Du.
Lakini nilikuwa naita Master Duli, watu Master Du, Master Du, Master Du.
Dol. Ah.
Basi tena nikaenda nayo hiyo hiyo. Maana yake nini? Anaambia hiyo ipo hivyo hivyo Master Du.
Baadaye hivyo toka Master Du.
Master Du sasa ndo nikikaa na washikaji na kina Kala zamani, Jeremiah nani nani, nimeanza nao wale watu. Kwa hiyo nikawa nikikaa hivi kwenye kijiwe naongea, yani nikiongea watu wanacheka. Hapo nilikuwa sijui kama ni comedian. Ila kuna matangazo ya The Comedy yalikuwepo. Nikasema mimi naambiwa nachekesha, kwa nini nisiende pale?
Ile ambayo walikuwa watafuta East Africa kule.
Yeah, nilitoka finali pale na Kingwendu. Katika watu 600.
Ah, na Shangazi pia.
Yeah. Katika watu wanne tuliopigwa chini ndo nashangaza na mimi nipo.
Ah.
Kwa hiyo tulivyotoka pale ndo nikaja kujua kwamba nina kitu.
Lakini mwenyewe kwanza pale uliona muziki hadi Kingwendu kapigwa chini.
Hey!
Kwa nini wewe usikubali?
Ndo hivyo nikasema kwanza hata ule muda wa kufikia pale nimeona sio mbaya, sio mbaya kwa sababu sikutegemea kama ningefika pale.
Ungefika hapo, okay.
Na mimi plani yangu nitoke kwenye mziki.
Na wewe yani kutoka kitaa tu ukasema ngoja niingie kwenye shindano, si ndio?
Yeah. Kwa niingie, yani kurelax, yani kama mchezo tu nimefanya. Lakini nilichokifanya wamekirekodi na wakaniita tena. Nikasema kumbe iko serious, nikaenda tena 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 paka finali.
Mpaka finali. Safi sana. Kwa hiyo ilipotoka kule
Nilipotoka pale ndo nikakutana na Evans Bukuku, alikuwa host pale, akanipa business card, akaniambia bwana wewe una ubunifu, yani uko vizuri, kwa nini usifanye stand up? Wakati huo nilikuwa sijui stand up.
Kaambia basi poa.
Kabla hujarekodi ile ngoma yako.
Kabla sijarekodi. Hiyo nini?
Hiyo
Hii nini tayari?
Dezo dezo.
Hiyo tayari. Na kitu kama hicho tayari. Maana kwa kitambo.
Ile Young Charles ilikuwa ni kwa ajili ya mziki tu.
Mziki tu. Wakati huo mimi sijulikani yani kwenye upande wa ucheshi wala nini.
Sasa kwa nini ukuendelea na mziki mzee baba? Hii ngoma ilikuwa kali sana. Hiyo nikumbushe sana hii ngoma.
Sasa mziki ni kweli, lakini sasa mziki pro.
Au mziki ni mziki?
Mziki kweli. Yaani mziki
Mziki si mchezo.
si mchezo. Yaani paka unafikia hatua kutoka.
Mziki.
Bwana natakiwa mziki. Mziki kama mziki. Kwa hiyo nilivyokutana na Evans ndo akanipa ushauri nifanye stand up comedy, na akanipa nini shavu moja hivi la kwenda Kenya. Kuna washikaji fulani wa Mnet waliniunganisha. Nikaenda nao nikaona watu wanavyofanya na mimi nikaperform. Nikaja kugundua kumbe kuna uwezo wa kuchekesha, umevaa suti umependeza. Wakati huo Bongo ilikuwa bado bado yani haya mambo. Nikasema acha nikirudi Bongo nitafanya hichi kitu. Ndo akawa kwenye show zake ananipa dakika 5 napanda, dakika 10 napanda.
Na hapo ndo jina la Dogo Pepe lilipokuja.
Ndo lipokuwa. East Africa hapa wamenipa, nilikuwa najiita Dogo Fefe.
Dogo Fefe.
Fefe, wao ndo Dogo Pepe, Mapepe, Dogo Mapepe, Mapepe. Ndo nikasema mimi sinaenda nalo hivyo hivyo. Wadau kama
Ili mradi upate njia. Ungependa kufahamu Mr. Romantic. Style yako hiyo ya mashairi tunaihitaji? Maana tunaona unapiga ukiacha mbali zile za kugani kama zamani.
Yes. Ni mashairi kama mashairi, japo kwa pia kwenye kuna poetry na kuna spoken word kwa wenzetu waliotuzidi. Kwa hiyo kwa huku bado tunaweza tukaita mashairi kwa sababu katika uhalisia hatuna jina halisi, au pengine mimi elimu yangu ni ndogo, hakuna jina halisi la neno spoken word. Kwa hiyo labda ni maneno ya kuzungumzika ambayo yamepangika, yakapangiliwa, ndio hivyo. Lakini naamini chochote ambacho kiko kwenye urari wa vina na mizani, ama chochote ambacho kina urari at least wa vina ni mashairi.
Na hiyo Mr. Romantic ilikujaje?
Nilikuwa nafanya kipindi nimeanza kuandika mashairi yangu ya mwanzo kabisa maarufu yalikuwaga ya mahusiano. Na zamani nilikuwaga naitwa jina linaitwa Tungo Zenye Ulimbo. Ndio nimetumia Tungo Zenye Ulimbo kwa muda mrefu sana. Mpaka kuja kufanya Mr. Romantic ilikuwa ni kwa sababu ya hizi pieces za mapenzi na nini, ndo nikaona jina hilo litafaa.
Na unapenda sana hizo mwanangu hizo.
Napenda sana pieces za mapenzi kwa sababu mapenzi yanamhusu kila. Mimi naamini katika mapenzi ndo origin ya everything, kwa sababu hakuna hate kama hakuna love. Huwezi ukasema nachukia kitu fulani kama hujawahi kupenda kitu kingine.
Ulishawahi kutumia hiyo kumchukua mtoto?
Hapana. Sihusianishi sana yangu na kuopoa. Mimi nitaopoa tu kwa sababu yangu.
Wewe kutongoza unatongozaje? Unatongozaje?
Kwa maneno ya kawaida ambayo sio mashairi. Achana na huyo.
Jamaa mpaka kakohoa mwamba. Wewe utakuwa wewe unaenda naye na mwamba kwenye gita.
Achana na huyo. Achana naye, achana naye. Na
Kwa hiyo mwenyewe kwamba pamoja na ubomba wako wote maneno mazuri, ila unaweza ukakutana na mtoto akadinda hivi ukatoka nao
mimi naamini jambo moja, mdada ama msichana hatazami kitu kimoja kwako, kuna vitu vingi tu kwa sababu kila mtu ana maneno.
Lakini ishakukuta wewe kwamba umepigwa chini
Kuachika. Unapigwa tu chini mbona fresh. Lakini kabla sijawa mshairi.
Fresh na unarudi unalia naisha.
Kabla sijawa mshairi shairi.
Sasa hivi watu wapige chini.
Sio sana.
Mzee baba nimekubali. Nimekubali mwamba. Tuzungumzie soko la stand up comedy.
na
Umesema kuna kipindi umetajataja ukasema nikaenda Kenya. Na wanatafsiri Kenya kwa Afrika Mashariki ni wako vizuri sana kwa stand up comedy.
Ndio.
Hapa nyumbani vipi? Wasanii na wapokeaji?
Hapa sasa hivi naona inakuja, watu wengi wanafanya. Zamani nakumbuka tulikuwa tunafanya, watu wanaingia wamezidi 10, 5. Kuna siku aliingiaga mmoja tu. Alafu huyo mmoja akatoa hela yake kakaza. Kaagizia kinywaji, sasa tukajua huyu jamaa atagairi kwa sababu yuko peke yake na hudumu, anaweza akagairi akaondoka. Lakini yule mwamba kakaza.
Mpaka acheke.
Yani kakaza sio kwamba acheke ndio sawa.
Aangalie yani. Kwa sababu katoa hela yake.
Angalie katoa hela yake. Da, tukasema sisi formula yetu tumejiwekea kitu kimoja. Yani hata kama kwenye show kaingia mmoja, sisi tunachekesha. Kwa sababu yule katoka kavaa vizuri, kapendeza, kaja kwa sababu yetu. Lazima tumfanyie kile ambacho tulichokuwa tumekiandaa. Kwa hiyo tukasema bwana haina haja. Bwana tumechekesha pale na miuno tumeipiga vizuri. Ila mwamba kakaza mpaka mwisho. Sasa lini tena? Tukamwambia bwana usikonde tutakwambia.
Tunakwambia.
Lakini hizo ni haso ambazo tulikuwa nazo kitambo. Mpaka sasa hivi tunaingiza watu 1000, ina maana tasnia inakuwa.
Na watu wanatoka nyumbani wanaenda sehemu kwa ajili ya kucheka. Kucheka kuna faida gani?
Kucheka kuna faida nyingi sana. Kucheka, daktari anasema cheko moja ni sawasawa umelala usingizi mzuri, yani wenye vitamini. Kuna siku alisema daktari, ila maneno sijanukuu vizuri.
Na cheko moja tunalipimaje? Kwamba ile au unatulia.
Hilo cheko moja, yani ukipanua tu mapafu yako yani ni cheko moja.
Moja.
Sasa na uchekaji
Yelewi.
na uchekaji kuna aina nyingi.
Hatari.
Kuna mwingine anacheka kuna anachekea tumboni.
Wala wacheka kibosi tu ile.
Kuna mwingine baba anaweza akakuangalia, anakuangalia anaenda kuchekea nyumbani. Ubongo na loli hakuelewi yani. Unajua mwingine ubongo wake unachelewa kusense. Unaweza ukamwita mfano hapa Tazara, ukamwita labda Juma, Juma akaenda kuitikia kali yako. Kwa hiyo hata watu hao wapo wanaweza kuangalia, wanasikiliza maneno, waenda kuchekea nyumbani.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Na mtaani si ma King Kong, mpaka watoto wana sing songs. Ukitucheki tuko simple, bora my people.
Kwa hiyo hata pale mnapochekesha hapa stand up comedy kwenye show, mnapiga kazi, mnapiga kazi, msela kalula.
Yeah.
Kumbe akitoka unashangaa mtu yuko njiani ndio anaanza kucheka na kukumbuka.
Anataka yeah.
Da mzee baba, noma sana.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Poa, hilo noma. Kama una swali lolote la wachekeshaji na mwana mashairi hapa, tuweze kupiga nao story, uliza swali lako hapa, namba unaiona kwenye screen yako. Lakini kwa wewe ambaye nyumbani unatusikiliza sasa hivi kupitia TBC FM ni 0783 26 0270 au 0736 26 0270. Hawa ni kwa wale ambao wanasikiliza tu redio, tunataja namba yao, lakini kwa wewe ambao unaona kuna namba hapo chini kwenye screen, andika message zote zote zinasomwa zote zote, na tunakubali sana nyinyi ambao mnaandika message kila siku.
Si ma king, watoto wana sing songs.
Unaweza kusema mbona message yangu haisomwi? Mpo wengi sana, lakini tunaona na mnaona vile sengine tunavyojibu WhatsApp nini, tunashukuru sana.
Ukitucheki tuko simple, bora my people.
Lakini unaweza ukanicheki Instagram ama Facebook au Twitter, Khalid Ali Gangana. Leo tutacheka huku tutasikiliza mashairi ya mwana mashairi hapa, lakini vile vile tunaye mchekeshaji Pepe. Pepe, kwenye safari yako kuna kipindi ulisema naachana na isimamo.
Inabidi upige.
Ilishawahi kutokea?
Ishai kutokea nikasema kwa sababu kuna siku nilichekeshaga baa, watu wanatukana bwana.
Watu wameelewa sasa unachekesha vipi?
Sasa jamaa wewe nini wewe? Matusi mengine sio vizuri kuyataja, lakini leo inauma, lakini ndo shalipwa hela na jamaa, afu jamaa inabidi sasa udili naye yule jamaa atulie, ili mradi unajua sisi tunategemea sana maneno usikilizwe ndo watu wacheke.
Kwa taja hewani hapo.
Sasa yeye akipandia neno, ile neno sasa linaku affect wewe, yani anakushusha mudi.
Unapoteza.
Lakini hizo zote ni changamoto. Nikaja kugundua kumbe si kila unapoenda. Maanake nilimuulizaga, kuna msanii mmoja ametoka nje anaitwa KG, akanambia swala la kuchekesha kutochekesha ni kawaida. Yani unaweza ukaenda sehemu usichekeshe, ni vizuri. Kwanza ni vizuri, unajifunza hata show ijayo ukafanya vizuri. Si kila show utafanya vizuri. Nikaja kugundua kumbe. Kwa hiyo usife moyo, ni kawaida kufa, yani kwamba is dead ni kawaida. Unaweza kufa kwenye stage unakufa. Maisha yanaenda.
Is dead.
Is dead. Nakwambia. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, kwa sababu kuna wengine unaweza ukawapelekea material ambayo unahadisia labda hawajawahi kuyaona, kuyasikia. Labda mwingine unaenda labda Masaki unamwambia eti choo kina mlango wa bati, mlango wa bati haelewi yani, umeelewa? Ushazoea kule vyoo vyao, si unajua vyoo vyao vinakuwaga
Kwa sababu pale wale wateja wanakuja watu tofauti na lazima watakasikilize story ambazo zitachekesha pengine labda kwa mazingira yao.
Yeah.
Kwa hiyo inakubidi wewe ujue vitu vingi sana, ujue Uswahilini kuna kitu gani na kule Ushuani kuna kitu gani.
Yeah. Na huku kuna kitu gani ya sana.
Ni shida sana hiyo.
Na kuna wengine yani yani wako yani si nisemaje, Yani wanakuja tu kishari. Sasa oh, tunachekesha, ngoja tuone kama utachekesha.
Mm. Mtu anakuvimbia.
Hata kama anaweza akacheka tumboni lakini anakukomesha tu. Na ukimwangalia yeye sura yake unasema huyu jamaa analalamika hela yake ni hajatoa.
Mm.
Ukitoka waadili na wewe. Kwa hiyo unakuwa na station kibao za kujiuliza, lakini yote kwa yote sijawahi kumaliza show nikaboa. Nashukuru Mungu.
Ah, basi.
Namalizaga tu vizuri kila show.
Hilo ni jambo zuri sana. Mr. Romantic, umesema una tumesikia una album. Kwa hiyo sasa inakuwaje na mabiti studio una record vipi yani?
Yeah, ndio.
Inakuwaje kwenye huko?
Kwanza albamu ambayo nimeifanya hapo ilikuwa ni kipindi ninaanza sanaa. Ni yangu ilikuwa ni kutengeneza, kufanya vitu tofauti kabla ya wenzangu. Kwa maana kutengeneza kitabu cha ushairi, lakini at the same time hicho kitabu, yale mashairi ambayo nilikuwa nimeyazungumza kwenye hicho kitabu yawepo pia kwa mfumo wa audio.
Mm. Mm.
Yani kwa maana mtu anaweza akapata, asiyependa kusoma atasikiliza na vitu kama hivyo.
Mm.
Ila kitabu ikaingia mtihani kidogo, ikashindikana kupatikana kufanikisha hilo swala. Kwa ikabakia tu kwamba ni album ya ushairi. Na namna ambavyo mtu anaipata kwa WhatsApp ama email, kwa sababu nimegundua kwamba teknolojia imekuwa.
Mm. Mm.
Na teknolojia kama imekuwa basi unaweza kupata wateja wa sehemu zote. Mtu mzito.
Na huyo jamaa unakuwa naye muda wote, huyo ndo anakupigia gitaa.
Anapiga gitaa, piga gitaa peke yake.
Ah.
Kuna kitu hapa atakufanyia wala usijali. Labda kama unataka kufanyia usikie.
Mfanya mzee baba hapa kitu gani hapa? Mwamba huyo anaonekana. Wanasema watu wenye miwani wana akili sana. Bro, una akili sana.
Hapo watu wenye miwani hata shule kwa wanajidai wanajua sana. Yaani kama madaktari.
Mzee, maisha yanaweza kama magumu, mzee miwani unaweza ukavua. Ukatupa huko.
Is dead.
Yaani yuko busy pale.
Okay.
Bana, hiyo si ile nini ile trumpet hiyo ni saxophone hiyo.
Hiyo inaitwa saxophone bila kutumia saxophone. By the way, anaitwa George Kapandila. Alikuwepo East Africa Got Talent. Nachoshukuru mimi Mungu ni kufanya naye kazi muda wote na siku zote.
Bro, kufanya kazi na jamaa inakuwaje? Inakupa kwenye wakati gani? Mambo yana click pamoja ama kuna sometime inabidi mzinguane kidogo?
Mambo yana click pamoja. Yaani Mungu ametukutanisha makusudi.
Fresh kabisa.
Ya, tukutanisha sehemu moja, yani amazing sana, tuko wote tuna yeye mwenzangu alianza ni Cheka Tu, right?
Mm.
Alianza pale kupiga Cheka Tu. Mimi
Cheka tu swali jamaa wanaochekesha.
Yes.
Hii Pepe pia ndo unaenda hapo kwa Cheka Tu ama ulishawahi kupita pale?
Hamna kiukweli.
Wewe una njia zako.
Mimi sipo kwenye hao hapo kundi ndio linaitwa Cheka Tu.
Cheka Tu ambao wanachekesha kila sijui mwisho wa mwezi.
Ya, mimi nipo mimi kama mimi na ya.
Nile na mtawa pale. Ah.
Hawa Cheka Tu, mimi nipo solo artist.
Mm. Wewe uko solo artist. Okay, hawa jamaa wako fresh. Ehe, maana inakuwaje?
ya, na mimi pale niliitwa kwamba niende nikafanye interview ya kwa mara ya kwanza.
Ah.
Sasa nilikuwa napiga gitaa najiandaa, na mwenzangu hapa alikuwa ana fanya fanya mazoezi.
Mm. Mm.
Yani ikatokea tu idea kwamba hebu nisikize hilo beat hilo unapiga liko vizuri, kama naweza nikatembea nalo.
Mm.
Akawa anatembea, hatukuwa na mawazo ya kufanya yani kwamba ndo tukanani.
Pamoja.
Idea ikaja hapo hapo.
Kwa hiyo wewe kazi yako ilikuwa ni kupiga gita tu ama ndo na hizo mbwembwe za kupiga piga?
Kupiga gitaa na ilikuwa ni na nini iende kufanya hiyo saxophone tu basi.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo huwaga natembea nalo ili gitaa ni ofisi inayotembea, ni ofisi yangu inayotembea.
Mm.
Kwa hiyo
Sawa sawa. Ishawahi kutokea labda mtaani hivi washikaji wakakucheka sababu ya mwanya wako? Kwamba jamaa na mwanya.
Bro, na mwanya bro.
Na mwanya kwa mwanaume inakuwaje?
Yeah.
Ngoja kwanza. Huu mwanya
Masela vipi? Au ni pengo?
hii ilitengenezwa kwa sababu ya nani, ya jino
Bro mwenye pengo wewe.
Lilisheki.
lilitoboka. Nilikuwa nakula pipi sana, Big G nini sana.
Ah. Ah.
Sana.
Umeona sasa likatoboka hili.
Katoboa hapo.
Ndio nikaweka risasi yale madini ya kuziba jino, ikaja nani madini yale yakaisha.
Mm.
Kwa hiyo akaamua
Watengeneze.
wafanye nani
Wakate. Lakini ilikutoa fresh bro.
Ameweka risasi jamaa.
Imekutoa fresh yeah.
Jamaa anaweka risasi.
Kwamba mna, yani mimi sijawaelewa, yani mnanizunguka kwamba mnanicheka mwamba na mwanya uongo.
Mwamba anakuja na mwanya kwanza.
Lakini fresh watu wanakubali mwanya.
Mwamba kaza. Fresh, fresh.
Imekupendeza bro. Nice.
Wewe unamjua yule kaka mwenye mwanya? Anakaa pale.
Kama unapita njia zako. Lakini sasa hivi tunaona kuna wachekeshaji wengi kidogo sana kwa sababu kuna hao jamaa wacheka tu ambao wanakusanya watu wengi, wachekeshaji wengi, na wewe unafanya peke yako peke yako, kama kuna kipindi nayo inakubidi uwe kwenye kundi la watu, na kazi zako zinakuwaje, muda gani yani sana sana?
Yeah. Ndio. Yeah. Kazi zangu yani hizo ni majukwaa tu. Hata sisi tunafanyaga.
Majukwaa.
Evans bado anafanya punchline kila Jumatano mbili za mwezi huwa anafanya pale Element. Kwa hiyo hayo ni majukwaa, kama unaweza ukaenda Cheka amekualika una perform, ukaenda kwa Evans una perform, ukaenda kwa Pilipili una perform. Yani kama Kenya kwa siku unaweza ukakuta majukwaa manne matano, sio kama huku. Huku unaweza kaandaliwa show moja tu. Nini dance nzima show moja, lakini kwa wenzetu wameendelea. Unaweza kukuta show 4 5, unaweza ukaenda hapo ukalikwa hapa hapa. Kwa hiyo hiyo tunataka iwe kama Kenya.
Na hiyo Kenya stand up comedy Kenya inakuwa kama ndio imetake over hata muziki kule. Watu naona kule ni sana stand up comedy eh?
Yeah.
Yeah, kweli.
Ni kwa nini wale jamaa wanapenda sana kucheka
Kila mtu anapenda kucheka.
ama kuchekesha?
Unajua kucheka ni kitu cha msingi sana. Yaani duniani kote. Unaona, mtu anaweza akawa anapenda mpira lakini anacheka. Anaweza akapenda sijui Bongo Flava akacheka. Sijui akapenda muziki, iko hivyo. Lakini swala la ku maintain sasa ile nini inaitwa Kiingereza? Nini?
Ku maintain standard.
Interest nini?
You know, cham.
Basi tuachane nayo.
Oh, okay.
Ule mfumo wa stand up comedy ule ku maintain sasa, wenzetu wameanza nini kitambo. Kwa hiyo sasa hivi wana miaka si kama mingapi sijui. Kwa hiyo ile hali wameshaizoea na wanaijua vizuri. Kwa hiyo wanajua kwamba hii ni kama hobi yetu, ni kitu chetu. Kwa hiyo sisi ndio tunaanza, lakini itakuja kufikia hatua huko
Ukicheki kwenye majukwaa wateja sana sana ni wapi? Ni watu wa hali gani unavyofikiria?
sisi watu
Wenye uwezo sana ambao wameshakuwa wanajua hizo, labda sababu wanaangalia TV za nje wanaona stand up comedy hiyo, ama hata wale wanangu kutoka Uswazi wanakuja
yeah. Asilimia nyingi sana ni watu wa pande za kishua huko, kwa sababu wao wanaangalia sana nje, vitu vya nje, stand up wanaijua vizuri.
za kishua fulani.
Huku sio sana, wanakuja lakini hawajajua vizuri. Wanacheka lakini kuchekesha, yani wanashangaa. Yani mtu amesimama anatema maneno tu anacheka. Lakini akija anacheka. Washazoea yale mambo ya vitumbo, sikupaka masizi.
Masizi yale nini, kutumia nguvu.
Yeah, sasa tulienda kuchekeshaga nani hapa Kahama. Tulienda na Barnaba. Tulichekesha, tukaambia jamani Barnaba anakuja kumalizia, akaambia hamna bado, bado nini tunataka stand up. Wakati stand up tushapanda. Ah, hiyo ucheshi tu tunataka stand up. Kama stand up si ndio hiyo? Hamna. Yaani watu wameshika chupa hawaelewi. Yaani wanajua stand up sijui nini. Tukaambia sasa hapa
Kwani stand up ni nini? Kwa sababu kweli inaonekana kuna watu wengine wanaangalia hapa hawajui stand up ni
yeah. Stand up ni kusimama. Yaani ile stand up ni kusimama. Kwa hiyo tunaunganisha tu stand up comedy ni ucheshi wa wima, yaani wa
stand up comedy.
Mcheshwima.
kusimama.
Hiyo imeenda sisi sana.
Umeona? Sasa mtu mwingine haelewi, anaona stand up ni kama kitu fulani hivi, ni surprise fulani, umeona?
Kwa hiyo ni ile hali mwenyewe umekula suti fresh, umesimama pale unaongea, uchekesha, ndio hiyo ndio stand up.
Yeah, ni stand up. Yaani hata bila suti lakini uko fresh, umependeza.
Uko fresh tu. Hautumii nguvu.
Hautumii nguvu. Yaani hata umepanda pale na taulo lakini ni stand up umesimama. Ila wale sasa walipogoma wanataka stand up, nikamwita Barnaba nikamwambia imba nyimbo ya Bob Marley, stand up, stand up. Watu oyo wakawa wameruka, stand up,
Huyu ana akili.
Jamaa
stand up.
Huyu ana akili leo.
Kidogo ikawa vizuri sasa.
eti ana akili.
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo mitihani.
Sawa, dakika zimekwisha kweli kweli, kuna utata kidogo. Hivi ni kipi ni kifupi sahihi kati cha dokta, cha neno dokta? Ni dokta hii ya DKT ama DK? Kipi ni sahihi kinapoandikwa?
Sahihi.
Ushakutana navyo hivi vifupi eh? Unaona ipi imeandikwa sana?
Yani hapo hapo niambia doctor ndo nimeelewa, lakini ungeonyesha maandishi matupu nisingeelewa.
Lakini sasa ushakutana nayo sehemu.
Hiyo. Sijaona.
Oh, nataka kuchomoa hapa kwa sababu inatumika sana hizi hizi, yaani mtu anabadilisha dokta.
Hii hapa hii maneno haya yanaweza kawa kwenye nini, Sinza Sinza, kuanzia Sinza
Ipi inatumika sana ama kipi sahihi?
Diara.
Karume Karume kuja huku Tandika
Kipi ni kifupi sahihi sasa?
DK.
DK. Wewe mzee baba?
Swali langu ni kwa hapo au kama nafikiria kuna kifupi sahihi tofauti na hicho.
Mojawapo sahihi hapo.
Kati ya hapo mimi nitaenda kwa DK.
DK. Sio DKT.
Huu ni utata ambao unachanganya watu wengi sana. Umeonyesha hii eh? Chris eh? Hem, niambie mtazamaji, ipi ni kifupi sahihi kati ya DKT na DK? Ipi ni doctor? Na hii MH ikimaanisha mheshimiwa na hii MHE, ipi ni sahihi?
Mhe.
Mhe, hii ya mwisho. Na wewe mzee baba?
Ni yote.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Na mtaani si ma King Kong, mpaka watoto wana sing songs. Ukitucheki tuko simple, bora my people.